Naitwa Mhandisi Sylvester Simfukwe, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji na ujenzi wa vivuko, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Sasa hivi hapa tulipo ni eneo linaitwa Kanyinya katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, ambapo tuna kivuko chetu, ni kivuko kipya hiki cha Kanyinya, ambapo tumeleta kivuko Old Ruvuvu tunachokitaka kukifanyia marekebisho ili iweze kutumika katika ile eneo kuvusha wananchi. Eneo hili ukishavuka upande huu tulipo, upande wa Kanyinya na upande wa pili ukifika ni rahisi sana kufika wilayani Ngara mjini kwa huduma mbalimbali za kijamii za wananchi. Kwa hiyo pana umuhimu wake. Leo hapa tumefika kukagua miundombinu, hasa kuna majengo ambayo mkandarasi ameshayafikia hatua kubwa sana kuyakamilisha. Pia kuna maegesho ambayo kweli kutokana na mvua zilizopita palikuwa pamefunikwa na maji, lakini maji yanaisha na ndio hali inakuwa muda mrefu. Kwa muda mrefu wananchi hapo huku mara kivuko itakapofunguliwa watakuwa wanapata huduma ya kuvuka badala ya kutumia mitumbwi ambayo kwa kweli si salama sana. Upande wa kivuko chenyewe, hiki kivuko ni cha zamani kama mnavyokiona. Hiki kivuko nacho tunataka kukifanyia ukarabati mzuri ambao kinaweza tena kikatumika kutoa huduma, na tuna hakika ndani ya mwezi huu kuna mikakati tumeiweka ili kufanya hiki kivuko kiweze kutoa huduma kwa wananchi. Mikakati hiyo ni pamoja na kuja kukifanyia marekebisho makubwa, kwa sababu kimekaa muda mrefu hapa na kimenyeshewa na mvua, na pia kusubiria hali ya miundombinu mingine wezeshi ikamilike. Kwa hiyo tutakuja kukifanyia sandblasting, kuipaka rangi vizuri ambayo ni marine paint, halafu pia tutakifunga nyaya za kukiendeshea pamoja na outboard engine moja yenye horsepower 40 ambayo itaweza kutekeleza hili jukumu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo tuna imani wananchi wa eneo hili wataanza kuenjoy huduma baada ya muda mfupi, ndani ya miezi miwili mitatu, tuna hakika tutaweza kuwa tumerudisha huduma kuianzisha haswa, maana haikuwepo huduma eneo hili.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Ikula, ndio mkandarasi anayejenga majengo haya ya kivuko cha Kanyinya na miundombinu yote inayowezesha kivuko kuweza kufanya kazi. Mpaka sasa hivi kazi yetu imeshafikia kama asilimia 85. Tunategemea majengo yetu yataweza kukamilika ndani ya mwezi mmoja kama siku 30, kwa sababu tumebakiza finishing. Hivyo vimeshajengwa, tiles zimeshawekwa, milango imeshawekwa na madirisha. Kwa hiyo sasa hivi ni finishing tu ya kuwezesha ofisi ziweze kufanya kazi, na tunatumaini ndani ya siku 30 tutakuwa tumeshakamilisha kwa ajili ya matumizi ya kiofisi kuweza kuendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.